Kile mlichokitaka kifanikiwe kimeshindwa kufanikiwa, kwa maana ya mwenzenu aliweza kumkanga vizuri kabisa kwa kutoka 3-0 Coastal Union kule Arusha, lakini nyie jana mmeamua kutoka 3-1, kwa maana mmeshindwa kutimiza kile ambacho mlikuwa mkikitaka ama kushindana na mtani wenu.
Mimi kwanza kitu kimoja niwaambie. Ifike mahali kwamba tuanze kuwapongeza. Yaani timu yeyote itakayokuwa inakubali kucheza na Yanga, tufike sehemu tuanze kuipongeza.
Kwa nini?
Kwa sababu kuna wakubwa au tuseme wale batamzinga wanakula chobingo. Sasa kama unaona kuna timu yeyote ambayo inafanya maamuzi ya kwamba kuna game na Yanga na inakubali kuleta timu, tuwapigie makofi. Tuwapigie makofi kabisa. Umenielewa? Na ukiangalia jana sisi Yanga tumecheza na timu kubwa na ina ushindani mkubwa kwenye ligi kuu. Na hakuna mtu ambaye hajui ubora wa Coastal Union. Na ikiwezekana yule anayesema kwamba ye juzi aliondoka na ushindi wa 3-0. Kumbuka wale walikutana tunaweza tukaita ni Weka Weka FC au Funga Funga FC walikutana.
Unamaanisha nini hapo?
Wao wenyewe hao Batamzinga hao walivyokutana na Fountain Gate ilitokaje? Si walijifunga? Haya, wale TMA, mamlaka ya hali ya hewa, walivyokutana na Batamzinga hao. Sawa, walifanyaje? Si kuna goli moja walijiweka. Hey, walikutana juzi ile walikutana Weka Weka FC au Funga Funga FC. Tunaweza tukasema hivi. Lakini kama na ndo niseme kwamba ndio sehemu ambao wanaweza kufly au Batamzinga au tuite sijui kunguru weusi, kunguru wa Bunju sijui
Unazungumzia Simba?
hao hao.
Unazungumzia
Unajua kuna wenzetu wanasema hivi, kunguru mwoga huishi maisha marefu. Kunguru mwoga huishi maisha marefu.
Kunguru mwoga?
Sasa kunguru mwoga ni yupi aliyeruka tarehe 8?
Kunguru.
Ngoja, kunguru mwoga huishi maisha marefu. Na ndio hiyo ambayo iliwapelekea tarehe 8 kuruka.
Unataka kumbandisha mnyama au nani?
Huyo huyo wewe unamuita mnyama sijui. Mimi najua mnyama maana yake nini?
Mnyama sina nilio si jina tu la
La kinyamwezi ongo. Basi tuwaite Funga Funga FC au Weka Weka FC. Na kiukweli tarehe 8 ilikuwa ni siku ya shida kwao. Ilikuwa ni siku ya baraka kwao. Na ndio maana waliamua kula chobingo. Wakatuletea mbuzi wakaacha kuleta wachezaji.
Unasema je, mnaogopaje mbuzi nyinyi wakati mlikuwa mshajiandaa na nyinyi?
Sasa sisi tumeandaa timu ya kukutana na wachezaji. Hatujaandaa timu ya kucheza na mbuzi. Umenielewa? Kwa sisi tusingeweza kuingiza eti timu tunacheza na mbuzi ili weje.
Mlikuwa mnacheza na wachezaji mbuzi.
Mna wachezaji. Wachezaji wamekuja wanne.
Uliona?
Mimi niliwaona. Alikuja Shomari Kapombe, alikuja afu alikuwa majeruhi ujue. Afu alikuja Pinipini Kamara Banapua, naye alikuwa hawezi kucheza hiyo game.
Wengine walikuwa hapo vizuri.
Wako wakina nani?
Hao kina Ruaha, kina Ateba.
Kwa hiyo zile mbuzi zilikuwa ziko vizuri. Zile mbuzi zilikuwa ziko vizuri. Ndio ukweli.
Unanivuruga
Mimi nawaambia, unajua kuna wakati lazima tukubaliane tu kwamba ifike mahali timu yeyote inayokubali kucheza na Yanga, yani ikapangiwa game kucheza na Yanga na ikakubali na ikaleta timu yake uwanjani, ifike sehemu tuipongeze. Ni maamuzi ya kiujasiri vibaya mno. Ni maamuzi ya kiujasiri vibaya mno. Kwa lazima, kwa mfano mimi nirudi tu mchezo wetu wa jana. Coastal Union inahitajika kupigiwa makofi mengi sana. Kwa sababu ndio timu pekee iliamua, hata kama ilinyimwa haki yake ya msingi ya kufanya mazoezi yake ya mwisho, lakini bado alileta timu. Kuna wengine walikosa yani kuingia, na najua dakika kuingia wanasema kufanya mazoezi yake ya mwisho. Hamna timu inayofanya mazoezi siku ya mwisho. Tunasema visiting, kuangalia uwanja. Uwanja uko vipi, uko sawa nini, dakika 10, 20 afu then wanatoka. Lakini walipokosa hiyo nafasi wakaamua kuila kona. Kwa maana gani ilikuwa inaonyesha kwamba ni kiasi gani Yanga amekuwa ni bora na ni tishio. Na kama nakumbuka, ngoja, Yanga ni tishio. Na tena hii mimi nataka niwaambie, kilichowakosti sana hawa ndugu zetu kula chobingo ni Gharibu Mzinga.
Mwambie.
Unakumbuka?
Fanyaje?
Yanga tunacheza na Azam FC eh?
Yanga inacheza na Azam FC. Haribu Mzinga aliwaambia Yanga kwa mchezo huu, kwa mwenendo huu, kwa kichapo hiki, mtafanya timu nyingine ziseme hatuji.
Kumbe wao wamefuata.
Mimi nawaambia wamefuata maneno ya Haribu Mzinga.
Wamesikiliza kusema tupite na kodi
Wakaona wapite na kodi ya Haribu Mzinga. Hatuji. Hatuji. Unajua mwanamke siku zote akichoka kupigwa kipigo kwa mume wake, anachotakiwa anakimbilia kwa wazazi wake. Hawana tafuta ndugu zake wengine ambako waliko wakaishi huko. Sasa wewe ngoja jiulize. Wamekutana na TMA ambayo ni mamlaka ya hali ya hewa. Mamlaka ya hali ya hewa hapa Tanzania.
hali ya hewa.
Wameweza kufurukuta nao mpaka wakajiweka.
Zile kulikuwa hali ya hewa ilikuwa imetulia kidogo.
Ndio maana wale walikuwa busy kweli na walisoma kwamba hali ya hewa inasemaje. Hali ya hewa sasa hivi utabiri unaonyesha kwamba jua kiasi, kamvua kidogo, mawingu lakini unakumbuka kulikuwa na mawingu kidogo.
Kulikuwa mnajua
Ndio akasema hapa fresh. Tunaweza tukacheza na wao, akasema poa, twende tukutane. Alafu unatoka unapiga kelele. Kweli? Na ndio maana ukiangalia hivi bado nasema hapa hivi, hapa nani hapa kidongo chekundu. Kidongo chekundu hapo wana kidongo chekundu hapo. Jakaya Kikwete. Ndio kipo kidongo chekundu. Hapo kidongo chekundu Jakaya Kikwete hapo. Kuna mashindano gani yanaendelea?
Ramadhan Cup, Ramadhan.
Ramadhan Cup inaendelea na inaonyeshwa Azam Sports 3. So unajua mimi nilijaribu kuangalia kuna game ilichezwa juzi ile Ramadhan Cup. Ile ya Ramadhan Cup, na tukaangalia TMA dhidi ya Simba. Mungu wangu, nikasema la. Kwa nini watu wasingelipia Ramadhan Cup kiingilio? Hafu huku ni bure, huku kuna kiingilio. So amepigwa kabisa, hamna burudani huku. Mmenielewa? Kweli watu wameingia na vipimo, wanapima hali ya hewa tu. Unasema wewe uko busy kumfunga kweli? Na unajisifu kwamba umeenda hatua 16 bora.
Wao wamekubali sawa, wamegoma kuleta timu, lakini wanawataka tena, lakini nyinyi mmegoma, mnasema mlete timu kwa nini? Na nyinyi pia ndio mnakimbia ama vipi?
Sisi hatukimbii. Yaani siku zote mimi huwa nawaambia Yanga ni timu ambayo inajielewa kuanzia viongozi mpaka mashabiki. Mmenielewa? Ni watu wa kufuata sheria, ni watu wa kufuata kanuni, ni watu wa kufuata mwongozo, ni watu wa kufuata taratibu zote za mpira. Ndio maana watu nasema sisi ni waasisi wa soka, tunamaanisha. Lakini pia ni watu ambao tunajua soka, tunamaanisha. Hatuigizi, mmenielewa? Na ndio maana mimi niwaambie kitu kimoja. Nileteeni shabiki yeyote wa Kolo. Nileteeni shabiki yeyote wa Kolo au kiongozi yoyote wa Kolo au Bata Mzinga au ambao waliona wale Chobingo. Tukawafuata hadi Bunju wakala Chobingo nayo, unajua? Sasa nileteeni mtu yeyote ambaye unamuona kwamba ana akili zake timamu na anajua mpira, anashabikia mpira na anajua mpira. Nileteni hapa, mimi nawapa milioni. Tuanze kudadafua sheria hapa. Na maana mimi nakupa vifungu vichache tu ndio mjue kwamba mashabiki wa Yanga tuko tofauti na wao. Mmenielewa? Wale uwezo kutofautisha na andazi lilochacha. Mimi nawaambieni kwamba sisi ile utaratibu wa mpira unasemaje? Wao walitakiwa kudai kunyimwa haki yao. Wao walitakiwa kupeleka malalamiko ya kudai kunyimwa haki yao ya msingi ya kufanya mazoezi yao ya mwisho. Na ndio maana kwamba ipo hivi. Ile kanuni za Tanzania Premier League 2024 2025, wakati wameitwa vilabu vyote kujadili kwamba sasa hivi 2024 25 kanuni zetu tutakazozitumia ni hizi, na wote wakakubaliana. Mmenielewa? Kasome ile kanuni ya 17 kifungu kidogo cha sheria namba kifungu kidogo namba 45 kinasema hivi: timu mgeni anayo haki ya kufanya mazoezi angalau mara moja kwa muda wa mchezo husika. Umenielewa? Angalau mara moja
Hizo siku
kwa mchezo husika, kwa muda wa mchezo husika. Sasa inakuja ni wapi? Wao walikuwa na haki ya msingi kuja uwanjani kufanya mazoezi yao. Mchezo ulikuwa saa 1:15. Maana kuanzia saa 1:15 walikuwa wanaruhusiwa kuingiza timu yao na wakafanya mazoezi pale. Umenielewa? Sasa tunakuja kwamba imekwambia Angalau, na sio lazima. Wakienda sawa, wasipoenda sawa. Umenielewa? Ndio maana wametumia angalau. Maana yake sasa ukipeleka sawa, usipopeleka sawa. Lakini kwa nini wameweka neno angalau? Maana yake utoe taarifa kama unaenda. Umenielewa? Utoe taarifa kwamba mimi naenda kufanya mazoezi kwenye muda husika wa mchezo, ili meneja uwanja, mechi commissioner aweke maandalizi pale, na timu mwenyeji akuandalie mazingira mazuri ya kwenda wewe kufanya nini? Mazoezi yako. Umenielewa? Sasa tunakuja ni wapi? Tunakuja hapo hapo. Sawa. Kanuni namba 12 inaelekeza wazi, endapo kutakuwepo na viashiria vyovyote au na sintofahamu yoyote, haitapelekea mchezo huo kufanyaje? Kuahirishwa. Mchezo lazima uchezwe. Na ndio maana nasema makosa ya kikanuni yanaamuliwa kikanuni au yanahukumiwa kikanuni. Sisi tulitakiwa kama tumewazuia wale au tumewanyima haki yao ya msingi kufanya mazoezi yao ya mwisho, tulitakiwa tuhukumiwe kikanuni. Na ndio maana pale kwenye kanuni amesema kuna adhabu pamoja na onyo kali. Sio kama tunaelewana? Tumeelewana? Kwa hiyo ukija kuangalia ndugu zetu walikuwa wanakula chobing kukwepa kichapo cha mara ya 5 na goli 5. Zaidi so goli, yani kichapo cha mara ya 5 mfululizo. Somesha wakanda mara 4. Walikuwa na juzi tarehe 8 kilikuwa kichapo chao cha ngapi? Cha 5. Na pia tulikuwa tunapiga zaidi ya Ken Gold au zaidi ya KMC. KMC alikula ngapi?
Ilikuwa si sita zile.
6. Maana wao walichokuwa natakiwa pale wafunge boost, tuliwafungia booster ya goli kuanzia 8 mpaka 10. Kabisa.
Kwa mnyama alitakiwa kula hata goli 10 pale.
Pale kabisa hivi. Ndio maana na wao waliona kwamba hivi kwa nini naenda kuaibika zaidi ya KMC?
Walichungulia kodi.
Walichungulia kodi wakaona hii kodi bwana itatunyanyasa. Cha kufanya peleka mbuzi, watatuzuia hizo mbuzi zisiingie uwanjani, ndio hapo hapo na sisi tunasimamia kipengele.
Mpango maalum.
Mpango ilisukwa, tunaelewa.